Sisi hao Simba wanahangaika tu kwa sababu wabishi, na kama ubishi wao sisi hatusikii sana. Najua kwamba wenyewe wataona kazi yetu tuliofanya wenyewe wameiona. Kwa hiyo sisi tunasema makombe yote yanakuja hapa, tunasherehekea makombe yetu. Sina mengi ya kuzungumza sana.
Yanga hii ya msimu huu ambayo imeonyesha makubwa, mafanikio makubwa zaidi katika historia ya klabu ya Yanga ndani, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania, zungumzia kimataifa. Una kipi ambacho unaweza kukiongelea kikosi chako?
Mimi nazungumza kwamba Yanga wamefanya kazi kubwa na wamejitahidi na wachezaji wenyewe vile vile nao wana morali ya kuleta makombe yote. Kwa hiyo mimi nasema nawashukuru sana wachezaji wa Yanga, mimi kama nikiwa mwananchi mwenyewe kwamba mpaka hivi sasa nasema kwamba Yanga ni timu kubwa na timu bora, ina wachezaji wazuri na kikosi chake ni kipana. Kwa hiyo nasema kwamba Yanga oe.
Unadhani kitu gani ambacho kimefanya msimu uwe bora sana kwa wananchi mwaka huu?
Kwa sababu usajili tumefanya vizuri na tumeona kwamba viongozi wetu wamejitahidi kusajili wachezaji wazuri na mpaka hivi sasa kwamba tunaona kwamba boli kweli linachezeka na boli tunaliona na tuna furaha. Kwa hiyo nasema kwamba wanajitahidi kiasi kikubwa na kombe tunalileta hapa Tanzania.
Unaingia sasa kwenye fainali ya Azam Sports Federation dhidi ya Azam. Azam wanaonekana wako bora kwelikweli msimu huu na wanalitaka kweli ili kombe ambalo lina jina lao. Unadhani utaenda kutoboa Mkwakwani dhidi ya Azam?
Mimi sina wasiwasi, najua Azam ni watu wadogo sana. Sisi wale hawatusumbui. Kwa sababu tumempiga Rivers, tumempiga Marumo na wenyewe wametuona na lazima wakubali kwa sababu kwenye ligi kuu wameshindwa wenyewe, wamesema kwamba sisi tumeshashindwa tunakaa pembeni. Kwa hiyo sasa hivi kombe sisi hatuna uwezo nalo. Hata Simba wenyewe nao sasa washakubali. Kwa hiyo tunasema kwamba Azam sisi tunatoboa tu kama kawaida.
Lakini shughuli ilikuwa ngumu leo dhidi ya Singida.
Wale sisi tulifanya majaribio wachezaji wetu walio wadogo kuwajaribu kuwapa mazoezi, lakini baadaye tukaona kwamba hawa tuwatoe kwanza tuweke kwa sababu baada ya kuona dharau imezidi kabisa. Sasa tufanye hesabu ya kwenda kufanya kweli, na kweli hesabu alofanya Profesa Nabi, kwa hiyo imeleta mafanikio. Tumeona kwamba move uliofanywa, unaona Kisinda na Mayele kweli bao lilipatikana na biashara ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo nasema kwamba Yanga wana uwezo mkubwa. Hakuna wake mpira uchezi chumbani. Mpira uchezi hadharani. Unaona kila mtu anaona. Kwa hiyo anaibisha abishe, anayekubali atakubali. Unaona? Kwa hiyo Simba kwa vile wabishi, sisi tunaona kwamba wao sisi kama wanaleta upinzani kwetu. Kwa hiyo nasema kwamba kwa hiyo Simba
Wanakuambia leo kacheza pipa na mfuniko, mtu na mdogo wake.
hakuna kitu kama hicho katika mpira. Wao wenyewe walikuwa wanataka ushindi, lakini bahati ilikuwa yao. Unaona? Kama ilikuwa kama na mfuniko, mbona mpata foul nyingi sana wao? Mcheza foul nyingi kuliko sisi. Kwa sababu walipania kwamba waifunge Yanga, lakini Yanga haifungiki kwa sababu ina uwezo mkubwa. Ndio.
Hivi unadhani kitu gani kimemfarisha mtani wako msimu huu katika mashindano yote ambayo umeshiriki mwaka huu?
Unasema?
Unadhani kitu gani ambacho kimeifarisha Simba msimu huu katika michuano yote ambayo umeshiriki, mtani wako?
Simba wameshindwa kumiliki mashindano ya klabu bingwa kwa sababu Simba usajili wao wamefanya, kwa sababu Simba na wachezaji wengi ni wazee. Unaona, unajua mpira mara nyingi wacheza watu wadogo ndio wacheza mpira. Unajua ukiweka wachezaji wengi wazee, basi huwezi kupata mafanikio. Mafanikio yanakuja kwa wachezaji wadogo wadogo. Unaona, kwanza kukimbia wanaweza, unaona, kuzuia, kukaba na kudribo mipira, unaona, na kufunga. Unaona, Simba wameshindwa kumiliki mashindano haya kwa sababu wachezaji wao wamesajili wazee. Simba wana kikosi kimoja tu, Simba wana kikosi kimoja, hawana kikosi viwili. Unaona, lakini Yanga wana kikosi chao kimekamilika. Unayemtoa na unayemuingiza wanafanana. Unaona, kwa sababu Yanga sasa hivi hujui nani atakufunga. Unaona, hujui nani atakufunga. Unaona, Yanga ina wafungaji wengi na wanakabaji wengi. Unaona, kwa sababu Yanga kikosi chao ni kipana sana.
Ukiamua uchomoe wachezaji wawili pale Simba walete huko kwenu, wachezaji gani ambao kidogo unaona Simba wanaweza kucheza Yanga?
Hakuna hata mmoja Yanga, hakuna hata mmoja Simba, hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Sisi hatuwezi kuchukua wachezaji wazee pale Simba. Labda tukachukua mikoani, labda Mbeya City, labda tukachukue Singida kama kina Gomez wale. Sisi wanaweza kufaa kina Gomez. Sisi lakini kwa maana kama Mtibwa, kama tunaenda kama labda tunakwenda labda tunaweza kucheza labda tunasema labda huku KMC tunaweza kupata wachezaji au Zanzibar. Lakini sio Simba. Simba kwa mchezaji mmoja kuja Yanga. Kama usema Shabalala. Shabalala sasa hivi anategemea kustafu. Uwezo wake ushafika mwisho. Unaona, nishakwambia.
Hata mmoja, lakini kwenye tuzo za NBC mwaka huu Simba imetoa wachezaji wengi kuliko timu nyingine yoyote, na hata kwenye kiungo bora wa msimu wa NBC, kiungo ambaye wengi wanamuona tegemezi pale Yanga, Dr. Aucho hayupo, lakini Chama Mzamiru wapo kule, lakini Bangala pia amekosa, lakini wachezaji kibao wa Simba wapo kule, kina Inonga.
Wale wachezaji wa Simba wanasema wewe kwamba ni wazuri, kina Inonga, kama unasema kama wewe Shabalala, unasema si Mzamiru Yassin. Unajua mchezaji akitoka Simba kaenda Yanga mpira achezi. Unaona? Na mchezaji akitoka Yanga kaenda Simba anaweza akacheza, lakini pale Simba wale ni mamluki. Kwa nasema kwamba pale Yanga hawezi kumchukua hata mchezaji mmoja wa Simba.
Na kwa mikataba tulioingia hii imetunufaisha kupata wachezaji wenye quality mzuri kama kina Kia Azizi na King Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi sisi tunateleza tu.
Yanga hii unaiona kwenda kuchukua fainali ya Shirikisho Afrika?
Kabisa.
Unaanzia nyumbani, kumbuka unaenda kumalizia kwa Mwarabu.
Ndio. Sisi bwana tunapiga mbungi sehemu yote. Sisi tunachotaka mpira hata kama unachezwa kwenye mtumbwi, sio unachotaka goli lichomekwe huku na huku na sisi tunacheza. Na hilo ndio lengo na dhumuni hiyo ipo. Hapa kwa Mkapa hapa, yani anakufa mtu si chini ya goli mbili. Sisi tuna King Fiston Kalala Mayele. Yani hatuna tena mambo ya kumbwela mbwela. Na yule ndio ambaye yeye anakuja kutufikisha huko mbele. Mimi nipo hapa, lakini sisi ubingwa ule tunauchukua. Au MC Alger sisi tushacheza nao mwaka 2018 ile Yanga unga unga, hapa tuliwafunga goli 2-1, kule wakatufunga 4-1. Walitutoa, lakini muda ule tulikuwa quality wachezaji wachache na wengine tu wanadai mazoezini wanagomea, lakini tuliwafunga. Sasa wale tunaruka nao tu. Alafu uzuri wa Yanga kwamba kama inacheza nje ndio ina balaa kuliko inapocheza hapo kwa nani Lupaso hapo. Yaani sisi nje ndio tuna balaa. Tena kama ingekuwa inaruhusiwa sisi mechi zetu tungekuwa tunacheza nje ya nchi ndio tungekuwa tunafanya vizuri zaidi.
Sio zinachezewa Tanzania.
Hapo zetu tunatufanya fanyia ujanja ujanja. Sasa sisi ujanja ujanja hao wenzetu tunajua wanaenda kupeleka ndumba mule.
Ujanja
Muda mwingine tunalimwaga sare nini. Sasa hivi hao sisi tushawapatia. Si mbunge tunaipiga huko nje huko. Na hata hivyo nina uhakika mimi tunawabonda sisi hao nani MC Alger.
Unadhani mtani wako imefundisha kitu gani sasa hivi?
Mtani bwana hapa hamna ujanja ujanja. Ndio kama hivyo tunavyosema. Mtani amekuwa na wachezaji wale wengine wamechoka, wamecheza kwa muda mrefu, alafu wakafanya usajili yeye bado hauja.